Unaona mpendwa, umefanyika mateka. Kwa hiyo kinachotekwa ni nafsi. Kwa hiyo huyo anaitwa Josephine, huyo anaitwa Lazaro. Kwa kinachotekwa ama kinachoshikiliwa ni huyo mwenye jina. Haleluya! Huyo ambaye akiitwa anaitikia, huyo ambaye akilala anajiona akifanya jambo fulani, huyo ndio mwenye kushikiliwa, huyo ndio mwenye kufungwa, huyo ndio mwenye kutekwa, huyo ndio mwenye kuwekewa vizuizi. Kwa hiyo Mungu anatuma nguvu kwa ajili ya kufungua huyo aliyefungwa, kuiondoa tanzi. Sasa basi, kwa kuwa ndivyo jinsi ilivyo, kuondolewa kwa hiyo nafsi kwa kundi la kwanza ni utaona mtu anapotea moja kwa moja, kwa maana atazikwa kabisa na watu watahudhuria kwenye msiba, lakini huyo ameondoshwa. Haleluya! Ndio hawa ambao wanaongelewa, huyo ameondoshwa. Yaani mimi na wewe tumeona na tumeshuhudia ya kwamba amezikwa kabisa mtu fulani aliyekuwa kwenye nyumba fulani, baba wa watoto fulani, ama mume wa mke fulani, ama mke wa mke fulani, wa mume fulani, ama mtoto wa mtu fulani wa jirani pale, amezikwa kabisa completely. Kundi la kwanza. Katika kundi hili la kwanza kuna hao ambao wameonewa ya kwamba nafsi zao zitakuwa zikiteswa ama zikiteseka kuzimu, kwa sababu wameondoka kabla ya wakati wao. Hawajaondoka katika Bwana, wameondoka kabla ya wakati wao. Na wako ambao hao, haleluya, hao walionekana wakizikwa, lakini ilikuwa ni kiini macho. Unaona kabisa unazika mtu, lakini kumbe sio mtu unazika. Unaweza ukawa unazika mbwa, ukawa unazika gogo, ukawa unazika mti fulani. Haleluya, haleluya. Ukifikiri ni mtu, na watu wanaona kabisa ni mtu, lakini sio mtu. Huyo amechukuliwa kimazingara. Na watu wa namna hii, wapendwa, wanapokuwa wanachukuliwa huwa wanadumu kwa miaka fulani katika vifungo. Baadaye ungeweza ukasikia ameonekana Korogwe, unasikia ameonekana Mbeya, lakini alizikwa Goba, Dar es Salaam. Unashangaa ameonekana mahali fulani. Haleluya. Huwa anatokea wachache, ameonekana mahali fulani, ni yule yule. Haleluya, ameonekana mahali fulani, lakini akiwa hana akili timamu. Kilichoharibiwa mwanzoni kilikuwa ni nafsi yake inaharibiwa. Kwa hiyo ukimuuliza ulikuwa wapi, hawezi kukupa majibu, anakushangaa kwa sababu hauongei na yeye tena. Jina Baba barikiwe sana. Unaongea na kitu kilichoharibiwa tayari, ameshakuwa useless. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, tukasema kundi la pili ni mtu kuchukuliwa. Mtu anachukuliwa uwezo wa nafsi yake, uwezo ule utu unachukuliwa, alafu unanenewa jambo fulani. Kwa hiyo uwezo unaondolewa, ufanisi wa kawaida unaondolewa, ule utendaji kazi, ule uhai wa nafsi unaondolewa. Na hiyo nafsi baada ya kuondolewa namna hiyo inakuwa isiyotimiza wajibu wa kawaida wa kibinadamu. Ni mtu alikuwa mzima kabisa, wote tunajua alikuwa mzima kabisa, mara ghafla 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 Amepata kitu inaitwa stroke. Ghafla stroke. Huyu akipimwa dalili zote za paralysis, zote dalili anazo. So sayansi inapima kabisa, inaona huyu ameparalyze. Kilichopigwa sio mwili, imepigwa nafsi. Kilichopoozeshwa, yani tamko, haleluya, tamko kutoka kwenye ufalme unaohusika katika kufunga, unaohusika katika kuharibu, unaohusika katika kulaani, unaohusika katika mapigo, huo umetamka ya kwamba apooze. Kwa hiyo inakuja spiriti ya kupiga nafsi, inapooza. Kwa hiyo nafsi inapoa. Nafsi ikipoozwa, mwili unapoa. Huyo amepooza, ameparalyze. Unapata mgonjwa ama mwanadamu ambaye ana ugonjwa unaitwa wa paralysis ama pepo wa kupooza. Huyo amedhuru nafsi, ameiwekea pingamizi nafsi ya kwamba isitende kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kutendwa. Kwa hiyo unapata kizuizi. Mwingine amechanganyikiwa, changanyikiwa kabisa. Yeye ni wa kufungwa minyororo, ni wa kufungwa kwenye kizimba fulani, kwa maana yeye analeta uharibifu mara zote, lakini kila kitu katika mwili wake kipo na kinafanya kazi sawa sawa. Miguu yake yote anayo, macho yake yote anayo, mikono yote anayo, nywele kila kitu yuko nazo, kucha zote ziko sawa, ngozi yake iko sawa, kila kitu chake kiko sawa, lakini ufahamu wake umeharibika, nafsi inateswa. Kwa hiyo hiyo nafsi inakuwa useless, isiyo na faida yoyote. So huyu ni taira kabisa kabisa, yanadondosha tu mate wakati wote, hana chochote cha kufanya, lakini anakula kama kawaida, anaenda haja kama kawaida, ni mwanadamu kama kawaida, lakini useless, nafsi yake imeharibika, lakini yupo duniani na anaishi. Sasa lile kundi la kwanza ambalo utaona mtu anatoweka kabisa na anazikwa, kundi la kwanza, kundi la kwanza, njia ambazo zinatumika kwa kundi la kwanza kuzifunga nafsi, kuzitoesha nafsi na kuziondosha katika msingi ambazo zilijengwa na Mungu ni kupitia magonjwa. Kwa hiyo yako magonjwa ya aina mbalimbali, magonjwa aina mbalimbali. Utasikia mtu ya kwamba hajaumwa sana, ameumwa na kichwa tu, ni siku mbili tu, akimeza dawa hapo nyumbani, lakini ghafla amekufa. Magonjwa, njia za magonjwa, anatoka huyo, ametoka. Haleluya, ametoka huyo, ametoka. Mwingine huyo utasikia ni kichwa, mwingine ataanguka. Haleluya, anaanguka tu kwa kujikwaa tu kwenye jiwe ama kizingiti cha mlango, ama ataangukia bafuni ama chooni, unasikia ameondoka, ameondoka. Yaani ndio ameondoka hivyo. So msiba utaandaliwa kama kawaida na mtu atazikwa, lakini njia zinazotumika